Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha mwenyewe hapa. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na kutrendi kwa vitu vingi sana siku mbili tatu hizi za nyuma, baada ya kuona watu wengi clip fulani ya TID akifanya vurugu na watu tofauti tofauti baadhi, lakini yeye aliandika katika akaunti yake ya Instagram kwamba walimvamia watu majambazi sijui na kadhalika. Leo nipo na brother wake wa TID mwenyewe mzee wa Lioba, ataongelea kwenye hii ili yeye ameguswa vipi pia. Bro, habari yako?
Salama bwana.
Kwa majina tukufahamu nani?
Mimi kwa jina naitwa Abudu Mohamed aka Master Abudu.
AKA Master Abudu.
Master Abudu.
Najua utakuwa umeona baadhi ya vitu vingi vilivyokuwa vina trendi kwenye mitandao vikimhusisha mdogo wako. Kwanza unalizungumziaje hili?
Kwanza hili swala mimi kwanza sijapendelewa nalo kabisa hili swala kabisa, ambayo ni swala sio zuri kwa kifupi, ambalo haliwezi hata kwa jamii kwanza likaonyesha taswira ambayo ni nzuri, sio swala zuri.
Tunaona ni mtaa wa Kinondoni na ni karibu sana na home kwenu. Vurugu imetokea. Wewe taarifa uliipokeaje?
Mimi taarifa nimeipata baada ya vurugu lishafanyika. Ina maana ni siku ya pili tena napigiwa simu na rafiki yangu mmoja ni advocate huko. Akanipigia simu, bwana Abudu, vipi? Hivi TID kafanyaje, mbona katoa post hapa kapigwa na majambazi? Nikamwambia mimi sijui, mbona mimi niliachana naye jana kwenye mida ya saa 12 jioni akiwa fresh kabisa.
Akiwa fresh kabisa.
Akaniambia basi wewe nenda kaangalie nini kilichoendelea na nini kilichokuwepo. Basi sawa, mimi kwenye saa 6 hivi nikaja zangu Kinondoni. Kwanza sijafanya haraka kwa sababu kwanza sijajua nini kinachoendelea. Lakini katika udaku nilokaa nao, nimeongea huyu, nimeongea huyu, imekuaje, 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 nikajua kabisa tatizo lake ni nini.
Tatizo lilikuwa kwa nani hasa? Kwa yule ambaye alikuwa amemletea ugomvi TID au kwa TID mwenyewe?
Tatizo lilikuwepo ni kwamba yule jamaa ni tatizo yeye ndo alilianza. Hapo nimekaa na watu ambao karibu, ambaye na mtu mwingine hata kwenye ile video ilionyeshwa ambaye yeye alikuwepo pale picha, ambaye mimi naweza nikakwambia ni fulani fulani alikuwepo ndo ameniambia kitu hiki. Umeona?
Na tetesi za ugomvi wanasema chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo kilikuwepo wale walikuwa kwa sehemu wanakunywa, TID kama akashikisha bia hivi kidogo ikamwagikia kwa bahati mbaya, yule jamaa akaamaki akamchapa kwanza kibao.
Kwa bahati mbaya.
Sasa kumchapa kibao ndo mara ndo nilivyoona kumbe video ile ya pili naona TID akaona tayari huyu kishanichapa kibao, akamfuata. Ndio maana akamuuliza kwa nini umenipiga? Na umenipiga kwa sababu gani? Sema yule jamaa akawa labda tayari washajiongeza labda na watu ambao na huku Kinondoni na wengine ambao ni masnichi. Wakawa wote wamekaa wakawa wanaangalia sasa huyu basi labda ile lifanyike jambo. Umeona? Basi yule jamaa alivyoulizwa pale ndo TID lazima amaki kwa sababu anaona hamna utetezi, hamna mtu ambaye yuko upande naye ambaye angemuuliza yule mhusika umekifanya kitendo gani hiki na hiki. Basi ndo mambo ndo yakawa vile. Ndio jamaa TID akaanza akaona wacha na mimi nifanye hiki, basi jamaa ndo yeye akaona wacha amalize kila kitu.
Kuna ukweli gani kuhusiana na hili alilozungumza TID kwamba amepigwa majambazi? Ni kweli majambazi au ni washikaji zake ambao walikuwa wanashinda nao daily?
Na yule jamaa sio mshikaji, anashinda naye daily. Sababu yule jamaa yeye ni mgeni huku kaja. Kwanza mara kwanza alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anataka TID vile vile amtoe. Yaani awe ni amtoe katika nyimbo kama alivyotoka wengine hao kwa kutumia mgongo ambao nani wa TID. Ndio ilikuwa hivyo. Sasa huwezi kujua na jealousy yake. Umeona ndio hiyo ndo kaimaliza. Alafu ndo nasikia na kuna vyombo anaongea ongea kabisa yule eti kaja kanifuata hela ya unga 20,000. TID ana tatizo la kwanza kumfuata eti yule naomba shilingi 20,000 naomba 500. Kwanza mwenyewe anajitosheleza. Na pale pale kwanza siku ile katoka zake Kenya, siku ya pili katoka zake Mwanza kwenye show. Nimeenda kumpokea mimi hapa usiku airport saa 6. TID yeye kwanza katoka zake Mwanza pamoja na Uganda. Kaja ndio kaka siku ya kwanza ya pili kaenda kule. Haja mfuate yeye naomba wakati yeye yule ndio alikuwa na matatizo ya kitu. Lakini yeye alichokifanya kwamba sawa kampiga kamuumiza. Umeona bwana, lakini kwa kitendo kile ikafanya yeye, angefanya yeye TID. Naona sisi hapa tungekuwa sasa hivi tunahangaika mahakamani, labda tumtoe wapi, tumtoe wapi.
Na jamaa, nyie kama ndugu wa karibu kwa TID, mmelichukuliaje hili baada ya ule ugomvi kuumizwa TID, au kisheria ipo vipi hili?
Mimi hapa sina la kuongea zaidi wala nini. Ila mimi kwangu naona wacha nimwachie Mungu. Labda na kama sheria nyingine ipo sitojua, lakini kile kitendo mimi sijaridhika alichokifanya yule jamaa. Iko tu.
Jamaa amekuwa akiongea baadhi ya vitu vingi sana kwenye mitandao. Unaweza ukamwambia neno gani yule ambaye alifanya waligombana na TID?
Mimi ninachotaka kumwambia kwamba asimpe sifa mbaya Kwamba Sifa aseme yule bado anazidi kuvuta unga, ina maana hana utetezi, ina maana yeye kalifanya ni kosa, kamuumiza mtu, kamjeruhi. Kwa hiyo anavyojitetea anamwambia anavuta unga, mara kanibia maiki. Hilo mimi 100% haiwezekani TID kufanya kitendo hicho kwa mtoto kama yule. Hicho ninachokijua mimi.
Na wewe kama bro yani.
Mimi kama bro mwenyewe sijalizika na sijapenda kile kitendo alichokifanya yule jamaa. Kwa kifupi, sijapendelea.
Najua kutakuwa kuna baadhi ya vitu vya karibu unajua vya TID wewe ukiwa kama bro. Anasema kwamba ameshanunulia mic akauza na kadhalika. Kuna uhusiano wote wa karibu kati ya yule jamaa na TID ambao hata wewe ulikuwa unaujua hapo nyuma?
Amna, uhusiano ulikuwepo, yule jamaa alikuwa anataka kutoka tu kimziki basi kuhusu Mike, kwa sababu TID kwanza akaanza kununua bendi mwenyewe ni muda mrefu. Ananunua bendi mwenyewe na vyombo anavyo. Haiwezekani akachukue maiki kwa yule ya bei wakati TID ana maiki zaidi ya 30 ambazo ziko ndani. Hata sasa hivi naweza nikatoka nikasema hizi hapa zipo nikakuonesha. Sasa yule akaibiwe vipi? Labda yeye ndo labda aliibaga wakati alivyotoka huko anatafuta tafuta zake life tu hapa mjini maisha. Lakini vitendo anavyoongea ongea, mwache aongee, afurahishe, amchafue mtu jina na yeye kwa sababu kashampiga, kamuumiza, basi ndo furaha kwake.
Hivi siku ile ya ugomvi angekupigia simu TID, bwana mimi nimeonewa na nimepigwa, na wewe ungefika pale, ungechukua jukumu gani, kutuliza ugomvi au kumpiga naye jamaa kama alivyopigwa ndugu yako?
Mimi ningefika ningetuliza ugomvi. Mimi napenda sana amani, ni kitu cha kwanza ambacho ninacho mimi. Ningekuwa ningemtuliza tena basi, na ningekuwepo kwanza wasingefika mpaka pale. Ningekutangia mara kwanza mimi nishawasuluhisha, kama kulikuwa kuna tatizo kila kitu watu wangeendelea na shughuli zao. Ni vitu kama hivyo. Yaani kwamba ningekuwepo mimi lazima kwanza ningeamulia, ningeweka sawa hivi kila kitu. Kwanza wasingeendelea hivyo. Lakini mimi singeweza tu direct nikaja nikaanza kumjeruhi mtu kwa vile yule ni ndugu yangu. Sheria hiyo hamna.
TID amekuwa ni mtu fulani ambaye anajichanganya na watu wengi sana, mtu wa watu, sehemu fulani unamkuta na unajua ni msanii mkubwa. Hiyo ndio imekuwa inamletea maathari kama hayo mpaka ugomvi unatokea vile na kadhalika.
Ndio, kwa sababu ile siku ile yeye kama angesema mimi nikae zangu ndani yasingemtokea, lakini katoka kajua hapa niko nyumbani, tena ni mtaa wa tatu, kwamba anajua watu wote wananielewa na wanajua mimi ni nani. Kwa hiyo ina maana akawa akajiamini. Na yule alivyoangalia akaona huyu hana msaada wa aina yoyote, hana mtu wa aina yoyote, leo kaja huyu kajipindua mwenyewe. Basi ndo kamfanya alivyofanya vile. Lakini kamuumiza vibaya sana kwa kifupi. Mimi sijapenda. Sijapenda. Lakini angeumizwa yeye. Mimi narudia tena. Sasa hivi tungekuwa ziko mahakamani, ningekuwa labda sijui nahangaika hangaika sijui TID polisi sijui wapi, angetaka kulipwa hata mamilioni, kwa sababu kuna mwingine wa kwanza alishalipwa milioni 2. Mimi ni shahidi.
Alifanyaje?
Waligombana TID kuna kipindi kama miaka miwili hivi nyuma. Kuna jamaa mmoja alichukua naye TID akampeleka Oysterbay pale, kaenda nini kesi huku na huku. Jamaa yule inabidi akalipwa hela. Akampa hela, mimi nipo na shahidi pale, karibia milioni 2. Basi ambao ni ugomvi wa kipindi cha nyuma sana.
Ambao ugomvi wa nyuma upo kipindi cha nyuma.
Na ndio maana nikasema ingekuwa hii ikafanywa yeye yule, naona sasa hivi sijui ingekuwaje.
Kwa nini unaongea hivyo? Ni kwa sababu ya nguvu ya hela ambayo anatumia jamaa, au ana hela sana mpaka unasema ingekuwa yeye ndo amejeruhiwa ingekuwa kesi kubwa sana kwenu nyie.
Angeungwa na watu wengi sana ambao wengine sio watu wazuri. Wangetaka tumkomeshe huyu. Hiyo sasa ndio sio kitu kizuri, tukomeshane.
Kwa jamaa anatumia fedha, nguvu ya fedha tuseme.
Yeye hana fedha. Atakuwa na wenzake ambao ni wako backup, wana vijifedha, vijisenti ndio watakaofanya hivyo. Watamdhamini yule mtoto kwamba fanya hivi, fanya hivi, si tuko backup yako nyuma. Basi, lakini yule mwenyewe hawezi akawa vile. Kwanza uwezo huo hana wa kusema yeye ana fedha, ana hela, hana.
Ukikutana naye jamaa hapa mara pap, huyo hapo umekutana naye, unaweza ukashare naye hata story mbili tatu kwa kumkanya na kadhalika.
Kwa mimi nitakavyokutana naye.
Na kwenye baadhi ya hivyo vitu ambavyo amekuwa akiviongea vinakuwa sio vizuri, anasema TID anauza mic na unajua anasema hajai mnunulia hata mic moja na kadhalika hizo.
Ndio.
Wewe utalichukuliaje hili? Yaani ukikutana naye.
Hilo swala kwa sasa hivi mimi nikikutana naye siwezi kuongea naye kitu chochote na siwezi kumuuliza kitu chochote. Hilo swala lilikuwa na sasa hivi. Ndio maana ninarudia tena, ajue kwangu mimi namwachia Mungu. Basi.
Na tuhuma ambazo amekuwa ameziongea kwamba TID aache madawa ndio yanayomharibu sio na kadhalika. Wewe kama bro unazungumziaje hili pia?
Mimi nazungumzia hilo ni sio la kweli kwamba aache madawa. TID havuti madawa. Yeye katumia pointi hiyo kwamba aache madawa ili katika kujikinga asionekane yeye alichokifanya kitu sio kizuri, kwamba ni ubaya na tatizo la ugomvi ni yeye.
Hilo ndio maana kaongea maneno mengi, ndio maana kaongea maneno ya kutaka kumpakazia ili jamii yote ijue yule ana makosa, yule kwa vile anavuta madaa, avuti madaa wala nini.
TID.
TID. Yeye ndo kachukulia hiko ili kusudi ajitetee, aonekane yule ni mbaya kwa sababu yeye kafanya ni kitu kibaya. Ya, hilo ndo nilolisema.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, tumepiga story kadhaa na kakake TID, ndo amezungumza hayo ya ukweli kuhusiana na vile vitu ambavyo jamaa alikuwa akiviongea kwenye baadhi ya interview akihojiwa kwamba TID ashauza sana mic, lakini bro ameweka wazi kwamba hata mic moja hajaimnunulia. Kaka TID, TID anaendeleaje kwa sasa kiafya?
Kiafya anaendelea, nashukuru Mungu, alhamdulillah, anaendelea vizuri. Hivyo hivyo taratibu, lakini atageni.
Kuna vitu fulani baadhi umemkanya kwamba usifanye hivi mdogo wangu.
Nilichomkanya kwamba usitoke bila ya kuwa na mtu muhimu wa kukuangalia reality. So unatoka na watu masnitch. Unatoka na mtu anakujua, anaweza kukuacha sehemu ukafa hivi hivi, ana rekodi tu. Maanake yule hata mwenyewe ana rekodi, ni mtu hapa hapa karekodi, kwa nini asingeamulia ugomvi?
Abaki akirekodi video.
Akabaki akirekodi tu video, kwa nini asingeamulia?
Na inawezekana wanajuana.
Na yeye yule ni mtu wetu na anajuana. Si angefanya tu kitu kimoja, angeamulia na ule ugomvi usingekuwepo, lakini kakaa pembeni, ina maana washa seti na wenzake wafanye kitendo hiki.
Wamdhalilishe TID.
Wamzalilishe. Sasa washamzalilisha, ndio hivyo. Ndicho hicho.
Kwa unachosema kwamba TID amezungukwa na masnitch.
Wengi sana.
Na ndio hao ambao mara nyingi anakuwa nao.
Na ndio hata yule jamaa wanampa.
Kwa nini wanamsnitch TID? Unaona kwa nini wanamsnitch? Ni watu ambao yupo nao afu wanamsnitch.
Hiyo unajua ni jealous. Kwa sababu ni jealous, yule ni star ambaye ni mkubwa sana. Ndio jealous. Kwa ukishakuwa na jealous lazima tu moyoni unatoka namchukia, au ni jealous, haja kufanya kitu chochote, haja nini, ni jealous kwa sababu ni star, ni mkubwa, ni yuko vizuri kwa kifupi.
Ustaa wake umekuwa ukimletea madhara kwa baadhi ya watu ambao wakishinda nao wanamsnitch kama hivi.
Wa. Na wao wananunuliaga pombe, hao wao wanakuja wanataka wasaidie kwenye mziki, hao hao. Hao hao wanakuja tunaomba kazi hapa leo, tunakuendesha kwenye gari, hao hao.
Ndio ambao wanamsnitch TID wanamrusha.
Wa. Ndio hao hao.
Bwana, hayo maneno ya kakake TID. Endelea kuifuatilia Masanja Television, la kwangu jina wananiitaga Meshack. Tumeshare exclusive interview kwa baadhi ya vitu ambavyo umevijua kwa kakake TID mnyama mzee wa Lioba. Nyuma ya kamera amehusika Evans Job.
Masanja Television.